Taratibu iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Mstari wa 7. Basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, siuze huduma ya haki ina utukufu uzidio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ambavyo ni mioyo ya nyama. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ya hapa Paulo anajaribu katika Roho Mtakatifu kumzungumzia Mkristo, kumzungumzia Mkristo na kuzungumzia huduma mbili tofauti katika maagano mawili tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Anazungumzia huduma ya mauti, huduma iliyokuwa ikibatilika, huduma ambayo iliandikwa katika mbao za mawe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na analinganisha na huduma ya Roho ambayo yenyewe haikuandikwa katika mawe, bali imeandikwa katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Agano la Kale, Agano la Kale, labda tuanze tusome Kutoka.
Utie huo ushuhuda nitakaokupa ndani ya sanduku.
Hapo ni Mungu anampa maelekezo nani?
Musa.
Musa. Wakati Musa yuko mlimani, alikuwa anampa maelekezo kuhusu ule ushuhuda na jinsi ya kuhifadhi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ehe.
Nami nitaonana nawe hapo na kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema, katikati ya hayo makerubi mawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, katika mambo yote nitakayokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli.
Rudia tena.
Nami nitaonana nawe hapo na kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema, katikati ya hayo makerubi mawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, katika mambo yote nitakayokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli.
Soma tena Kutoka hiyo hiyo 34 mstari wa 29 na 30.
Kutoka 34 mstari wa 29 na 30. Hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai, na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwa Musa, hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa kwa sababu amesema naye. Basi Haruni na wana wote wa Israeli walipomwona Musa, tazama, ngozi ya uso wake iling'aa, nao wakaogopa kumkaribia.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Musa alipokwenda kuchukua zile mbao za ushuhuda, kwamba aende Akazitie katika sanduku linaloitwa sanduku la agano, zile mbao mbili za ushuhuda azitie katika sanduku, alafu juu ya sanduku aweke kiti cha rehema na makerubi wawili mabawa yake yatande yakitazamana katika kile kiti cha rehema, na Mungu atasema na Musa, atakutana na Musa juu ya hicho kiti cha rehema. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kilichofanya uwepo wa Mungu pale sio kiti cha rehema. Kilichofanya uwepo wa Mungu pale ni ule ushuhuda uliokuwa katika lile sanduku ambalo juu yake Mungu aliagiza kwamba Musa aweke kiti cha rehema. Bwana Yesu apewe sifa. Uwepo wa Mungu ulikuwa katika ule ushuhuda. Uwepo wa Mungu ulikuwa katika ule ushuhuda. Utukufu wa Mungu ulikuwa katika ule ushuhuda, yaani katika zile amri zilizoandikwa juu ya zile mbao za mawe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anasema, tunaambiwa kwamba Musa alipotoka mlimani akiwa na zile mbao mkononi za ushuhuda, alipowakaribia wana wa Israeli wakagundua kwamba yeye hakujua kwamba uso wake umebadilika, kwamba ngozi ya uso wake imebadilika, lakini wale waliomuona Aroni na wenzie wakagundua kwamba Musa hakurudi kama alivyokwenda, uso wake umefanyaje? Umebadilika. Na tunaambiwa kilichofanya uso wake ubadilike ni kwa sababu Mungu alisema naye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Mungu alisema naye, kwa hiyo uso wake ukabadilika. Kilichombadilisha Musa ngozi ya uso wake ni ule ushuhuda ambao Mungu alimpa, maagizo ambayo Mungu alimpa, yale aliyokuwa nayo mkononi. Na ndio maana katika Wakorinto wa pili sura 5 tunaambiwa kwamba ulikuwa ni ushuhuda ulioandikwa katika mawe. Bwana Yesu apewe sifa. Ulikuwa ni ushuhuda ulioandikwa katika mawe, na ilikuwa ni ushuhuda wa huduma inayobatilika. Kwa nini? Ilikuwa ni huduma inayobatilika, ilikuwa ni huduma ya mauti. Kwa nini? Kwa sababu mtu hawezi kujua dhambi kama hakuna amri. Amri ndio inayoleta dhambi. Ni ushuhuda wa mauti, inaitwa huduma ya mauti. Ni huduma ya mauti aliyoshuka nayo Musa kutoka mlimani, ilikuwa ni huduma ya mauti. Kwa nini? Kwa sababu kwa hiyo dhambi za wana wa Israeli zilianza kubainika kupitia ile sheria. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu akapata nafasi ya kuhukumu kila mtu kwa makosa yake, kwa sababu yalibainika wazi kwamba katika hili hujafanya kama nilivyoagiza. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana inaitwa ni huduma ya mauti, huduma iliyokuwa inabatilika, huduma iliyokuwa na uadui kwa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tusome Warumi. Ni Warumi. Ya, Warumi. Maana kabla ya sheria. Hebu anzia mstari wa 12.
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
Kwa hiyo kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
na kwa dhambi hiyo mauti,
mauti ikaingia. Kwa dhambi ya mtu mmoja mauti ikafanyaje?
na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Sawa.
Maana kabla ya sheria
Kabla ya sheria,
dhambi ilikuwamo ulimwenguni,
dhambi ilikuwamo ulimwenguni. Kabla ya sheria dhambi ilikuwamo.
lakini dhambi
Mama, tulia, anza upya.
haihesabiwi, lakini dhambi
Kabla ya sheria.
maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwa sheria.
Bwana Yesu apewe sifa. Kabla ya sheria dhambi ilikuwemo, sio kosa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukishamkataza akafanya, hiyo ni dhambi. Na bahati mbaya watoto nafikiri kwamba wao hawawezi kwenda jehanamu. Mtoto akishajua kwamba hili ni jema na baya, akifa Katika dhambi anakwenda jehanamu. Mtoto akishajua kwamba hili ni jema na hili ni baya, akishajua kutukana mtu ni kosa, alafu akamtukana, akifa anaenda jehanamu. Akishajua baba amenikataza hiki, alafu akakifanya, akifa anaenda jehanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusiwaache watoto tukifikiri kwamba ni watoto, watahukumiwa kwa yale waliyojua alafu wakashindwa kuyatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lakini ilikuja kuyatambulisha. Ndio maana tunaambiwa kwamba Torati ni nini? Ilikuja kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ahadi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Torati ilikuja baada ya Mungu kuona makosa, ikatuweka katika subira, au ikaweka au Wayahudi katika subira wakimsubiri nani? Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu endelea mstari wa 14.
Walakini mauti ilitawala tangu Adamu
Mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa,
mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja.
Bwana Yesu apewe sifa. Mauti ilitawala tangu Adamu. Anapozungumzia Adamu, anazungumzia mwanzo. Anazungumzia mwanzo. Mwanzo si agano la kale. Mwambie jirani yako, mwanzo sio agano la kale. Maana naona watu hata kwenye magrupu ya WhatsApp wanajaribu kudanganya watu kwamba mwanzo ni agano la kale. Mwanzo sio agano la kale, mwanzo ni mwanzo, kwa sababu pasipo kumwaga damu hakuna agano. Hata lile la kwanza tunaambiwa alikuwekwa pasipo damu, kwa maana Musa alipokwisha kusoma sheria akachukua damu na hisopo akakinyunyizia kile kitabu na wale watu. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa ndio namna ya kuweka agano la kale. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Musa anatokea katika kitabu cha Kutoka ambacho ni kitabu cha pili kwa mfululizo wa vitabu kwenye Biblia. Wakati huo Musa hatumuoni katika Mwanzo. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wa Mwanzo Musa hakuwepo. Kwa tunapozungumzia kwamba dhambi itawala tangu Adamu, nazungumzia dhambi ya Adamu kwa sheria aliyopewa kwamba matunda ya miti yote katika bustani waweza kula, ila matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Na akaambiwa siku utakayokula matunda ya mti huo hakika utafanyaje? Utakufa. Kwa hiyo ile amri alipoivunja kwake ikawa ni kosa, mauti ikaingia. Kwa hiyo mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa. Musa ni kuanzia Kutoka mpaka Malaki. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kuna vitabu vitano, ni vitabu vitano vya Musa. Lakini sheria Torati ilianza Kutoka mpaka Malaki. Aliyekuja kukomesha sheria ya Musa ama Torati ni nani? Ni Kristo, kwa sababu Torati ilikuwa ni kiongozi kutupeleka kwa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Torati ilikuwa kiongozi kutupeleka kwa nani? Kwa Kristo. Kwa hiyo Torati mbaya, Torati sio mbaya. Yesu hakuja kuondoa Torati, ila kufanyaje? Kuitimiliza, kwa sababu Torati ilikuwa inatuambia lazima muende kwa Kristo, lazima niwapeleke kwa Kristo. Torati ikafanya kazi yake, ikatupeleka mpaka kwa Kristo. Basi kama Kristo ameshakuja, hatuko tena chini ya kiongozi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tangu mwanzo Mpaka Musa, ama tangu Mwanzo mpaka Malaki, tuko chini ya sheria. Hii sheria kazi yake ilikuwa ni kutuandaa, kutuweka katika subira ili tumsubiri nani? Kristo. Na katika hiyo sheria ndipo manabii walipotokea wakanena, wakatushuhudia kwa habari ya kile ambacho Kristo atakuja kufanya kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utukufu ule alioshuka nao Musa uliotokana na zile sheria zilizoandikwa katika mbao ni utukufu uliokuwa ukibatilika kwa sababu haukuwa wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunaambiwa kwamba katika hiyo sheria aliyokuja nayo Musa, katika hiyo sheria aliyokuja nayo Musa kulikuwa hakuwezekani kabisa kupata neno la kuisha. Hakukuwa na sheria inayoweza kuisha. Na ndio maana tunaambiwa kama ingetokea sheria yenye kuisha, basi tungehesabiwa haki kwa sheria. Kwa hiyo hakuna sheria inayoisha. Kazi ya sheria ni kuua. Kazi ya sheria ni kuleta hatia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ule utukufu aliokuja nao Musa ulitokana na zile sheria alizobeba, zile amri 10 ambazo zilikuwa kimsingi ndizo zinazoleta hukumu, ndizo zinazoleta adhabu, ndizo zinazoifunua dhambi ya watu. Kwa hiyo badala ya kuleta uzima ilileta mauti. Lakini bado Musa katika ile sheria aliyobeba alikuja katika hali ya utukufu, hata wana wa Israeli wakashindwa kuukazia macho uso wake kwa sababu ya ule utukufu aliyokuwa nao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo twende pamoja tukijua kwamba utukufu ule ulitokana na ule ushuhuda aliyokuwa nao Musa. Utukufu ule ulitokana na ule ushuhuda ambao Musa aliupokea kutoka kwa Mungu kuleta kwa wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Utukufu ule ulitokana na lile neno la Mungu. Ngoja nikwambie, lazima uwe mwangalifu. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo, si ndio? Haisemi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Haisemi hivyo. Narudia tena, imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Haisemi kwamba imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Tuko pamoja? Kuna tofauti ya neno la Mungu na kuna tofauti kati ya neno la Mungu na neno la Kristo. Kwa sababu hata ile iliyokuja ikaleta mauti, ile iliyokuwa ikibatilika, neno la Mungu. Ni neno la ile ambayo tunaambiwa kwamba ilikuja ikaleta adhabu, ni huduma ya adhabu, ni huduma ya mauti. Hiyo Torati, hiyo sheria ni neno la nani? Neno la Mungu. Na ndio maana nani, amri ya kwanza inasemaje? Mimi ndiye Bwana Mungu wako. Ya pili
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
sijui.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Usiitumikie wala kuisujudia, kwa maana mimi Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Sasa hapo nitamsikiliza nani? Hamzijui, mniambie tu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, ni muhimu kuzijua. Ni muhimu kuzijua. Kuzijua sio kuziishi, kwa sababu Sisi tunaishi sheria ambayo iko juu ya torati yote, sheria ambayo hakuna mahakama inayoweza ikaipata na makosa kama utakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tuna sheria nyingi kuliko sheria za Musa, hizo 600, na tuna sheria nyingi, lakini tunaongozwa na Roho. Ukiongozwa na Roho hauko tena chini ya sheria. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mahali imeandikwa usione wivu, usimwonee mwenzako wivu. Kwenye Torati imo? Haimo. Soma Torati yako, haimo. Lakini kwa Kristo ukimwonea mwenzako wivu, umefanyaje? Umetenda dhambi. Umetenda dhambi. Kwenye Torati imeandikwa usizini, lakini ukimwangalia mwanamke au mwanaume ukamtamani moyoni, tayari umekwisha kuzini naye. Sheria kali ni ipi? Hii ya kwetu sisi ndo kali. Hii ya kwetu sisi ndo kali. Hii kumtamani mwanamke au kumtamani mwanaume moyoni mwako hauwezi kupelekwa mahakama yote ya dunia ikakupata na hatia. Kwa kweli? Hakuna mahakama yote ya dunia itakupata na hatia, lakini mbele za Mungu unapatikana na hatia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ulimchukua huyo leo unamuona fyongo, ni huyo huyo. Usibadili mawazo. Utabadili mawazo lakini Mungu hatakubali. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hebu mama, twende Wagalatia sura ya 3.
Ahadi za Mungu?
Basi muombeeni mama jamani. Basi torati haipatani na ahadi za Mungu? Ni hoja, ni swali. Torati haipatani na ahadi za Mungu?
Hasha!
Hasha.
Kwa kuwa kama ingalitolewa sheria iwezayo kuhuisha, yakini haki ingalipatikana kwa sheria.
Kama ingepatikana sheria inayoweza kuisha, manake sheria ambayo ina uzima ndani yake, basi haki ingepatikana kwa sheria.
Lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio wapewe ile ahadi kwa imani ya Yesu Kristo.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana yake. Lakini ninachotaka ukumbuke ni kwamba ile sheria aliyoibeba Musa ilimdhihirisha katika utukufu wa uso wake, na ilikuwa ni sheria ya adhabu, ilikuwa ni sheria ya mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kilichofanya uso wa Musa ubadilike ni ule ushuhuda alioubeba, ni ule ushuhuda alioubeba. Tuape sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tulio katika Kristo Yesu ndo tunaambiwa kama ile huduma ya mauti, yaani ile sheria ama ushuhuda ule alioshuka nao Musa ulikuwa na utukufu, hata wana wa Israeli wakashindwa kuukazia macho uso wa Musa, si sana sheria ya Roho ama huduma ya Roho itazidi kuwa na utukufu uzidio. Huduma ya Roho ni huduma gani? Huduma ya Roho ni huduma tulionayo sisi, huduma ya imani. Bwana Yesu apewe sifa. Huduma ya imani ambayo hiyo imani tumeambiwa kwamba ule ushuhuda hauandikwi kwenye vibao vya mawe, bali kwenye vibao vya moyo wa nyama.
Bwana Yesu apewe sifa. Vimeandikwa kwenye moyo wa nyama, na sisi tunaambiwa kwamba kwa moyo mtu uamini hata kupata haki. Kwa moyo mtu uamini hata kupata haki. Kwa anaamini nini? Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia imani ni ya moyoni. Kwa moyo mtu uamini. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Kristo linapokuja kwako linatakiwa likae katika moyo wako. Na ndio maana tunaambiwa kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi mioyoni mwenu. Neno la Kristo na likae kwa wingi mioyoni mwenu. Neno la Kristo linapokaa kwa wingi moyoni mwako, ndio sheria ya Roho inaandikwa ndani yako. Kwa nini inaitwa sheria ya Roho? Kwa sababu ni sheria ya imani, ni sheria ya Roho, uzima ule ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu, ambaye kimsingi imetuacha huru maana sheria ya dhambi na mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo sheria ya Roho, uzima ule ulio katika Kristo Yesu, ndio sheria ambayo imetuweka huru maana sheria ya dhambi na mauti. Katika hii sheria yale yasiyowezekana kwa sheria ya dhambi na mauti, Mungu kwa kumtuma mwanae mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi, tunaambiwa kwamba alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya sheria, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi. Sema ndani yetu sisi. Yatimizwe ndani yetu sisi, tusiwe nenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya roho. Mambo ya roho ni mambo gani? Ni mambo ya imani. Imani ya namna gani? Imani inayopatikana kwa kusikia neno la Kristo. Imani iliyo kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Imani iliyo kwa Bwana mmoja, Mwokozi mmoja aliyetolewa kwa ajili ya makosa yetu, akafa, akafufuka siku ya tatu, ili mimi na wewe tupate kuhesabiwa haki. Imani kwa yule ambaye ni Alfa na tena ni Omega, ni mwanzo na tena ni mwisho. Orosaka ekemashaya. Ni imani kwake yeye asiyeshindwa, ni imani kwake yeye ambaye mauti ilimkataa, ni imani kwake yeye ambaye hawezi kufa, anaishi milele. Alikufa, akafufuka na yuko hai na anaishi milele. Haleluya, haleluya. Mnanifanyia fitina eh? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema Yesu ni Kristo. Sema Yesu ni Kristo. Sema Yesu ni Kristo. Sema Yesu ni Kristo. Ngoja nikwambie, ukisoma Zekaria 5, Zekaria 2:5, Yesu Kristo sema yeye badilisha mic. Zekaria 2:5 inasema kwamba Bwana amejifanya kuwa ukuta wa moto kuzingira Yerusalemu, kuzingira kazi yako, kuzingira afya yako, kuzingira ndoa yako, kuzingira kila kinachoitwa kwa jina lako, na akajitaja kwamba yeye ndiye utukufu ndani ya, iwe ni wewe, iwe ni kazi yako, iwe ni ndoa yako, iwe ni nyumba yako. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mimi nitakuwa ukuta wa moto kuzingira pande zote, na mimi nitakuwa huo utukufu ndani yake. Kwa nini anapata ujasiri wa kusema hivi? Kwa nini? Kwa sababu imani ni ya moyoni, na yeye ni neno la Mungu ambaye anapokuja ndani yako, yeye ndiye anayedhibiti kila kitu ambacho wewe umeamua kumwamini kwacho. Yeye ni neno la Mungu aliyefanyika mwili akakaa kwetu, anakaa kwetu, anakaa kwetu, anakaa kwetu, anakaa kwetu, anakaa kwetu, anakaa kwetu. Yeye ndiye Bwana anazidi kusema lile tulilosikia, lile lililokuwako, tulilosikia, tuliloliona na mikono yetu Somo waraka wa kwanza Yohana sura 5. Waraka wa kwanza Yohana sura 5.
Ushindako ulimwengu,
Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu. Huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu.
hiyo imani yetu.
Hiyo imani yetu ndiko kushinda kunakoshinda ulimwengu.
Ulimwengu.
Hakuna imani pasipo Kristo. Kristo anaitwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo anaitwa katika Galatia 3 anaitwa imani. Ndio maana imeandikwa, lakini kama imani ikibatilika, hatuko tena chini ya ule utukufu uliokuwa ukibatilika, ule utukufu uliokuwa ni wa mauti, uliokuwa wa adhabu. Tuko katika utukufu usiobatilika, utukufu wa uzima. Hivi tena tuko kazini mama.
Amen. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Mwenye kushinda ulimwengu ni yule anayeamini kwamba Yesu ni Yesu ni
Mwana wa Mungu. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli.
Ngoja, ngoja nikupe mstari unaotaka hapa. Tunaweza tukapoteza muda mwingi hapa. Hapo hapo. Hapo hapo waraka wa kwanza Yohana sura ya 3. Naam, anzia mstari wa 8 na kuendelea.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Kwa maana ndio
Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja.
Sawa.
Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu,
Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu,
ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi.
ushuhuda wa Mungu ni mkuu. Ushuhuda wa Mungu ni mkuu. Ushuhuda wa Mungu ni mkuu.
Zaidi.
Ushuhuda wa Mungu ni mkuu. Mtu anakuambia utakufa na unaamini.
Zaidi.
Mungu amesema hutakufa bali utaishi uyasimulie matendo makuu ya kwake mwenyewe.
Amen.
Wewe unaambiwa utakufa utaishi na bado moyo wako unasononeka. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi.
Zaidi.
Na kwa sababu hiyo natangaza kila ushuhuda usiotoka katika kinywa cha Bwana juu yako kubatilika kwa damu ya Yesu Yesu wako wakora muno mulike ingonzi za weza mazima. Ngoja nikwambie, katika Kristo kuna upendo wa kweli wa Mungu, na katika Kristo shetani haruki, katika Kristo wachawi hawaruki, katika Kristo waganga hawaruki, waganga hawaruki, tabu haziruki, magonjwa haruki, maskini hawaruki, mikosi hairuki. Na ndio maana amesema mimi nitakuwa ukuta wa moto kuzingira pande zote, nami nitakuwa utukufu ndani yako. Yeye ni neno la Mungu anayekaa ndani yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kila alichoshuhudiwa ndivyo alivyo kwa habari ya mambo yetu. Tuendelee mama.
Kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio
Ushuhuda wa Mungu ndio huu
kwamba amemshuhudia mwanawe.
kwamba amemshuhudia. Ushuhuda wa Mungu ndio huu kwamba amemshuhudia mwanaye. Ngoja nikwambie, Mungu hana ushuhuda mwingine nje ya Kristo. Si unanielewa? Mungu hana ushuhuda mwingine nje ya Kristo, kwa sababu Kristo ni neno la Mungu, si ndio? Na Mungu anaponena anamridhisha chake ni kusikia, na kusikia hoja kwa neno la Kristo. Ngoja nikwambie, kama humtaki Kristo basi humtaki Mungu, na kama humtaki Kristo usitegemee kupata chochote kinachopatikana kwa imani kwa Mungu kupitia kokote, kwa sababu Mungu anajibu maombi katika Kristo, na Mungu ametupa Kristo kwa fulfillment ya mambo yote tunayohitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio utimilifu, ndio ukamilifu wa kila tunachotamani, wa kila tunachotakiwa kuwa nacho. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ndiye mapenzi ya Mungu kwetu, na yeye ndio msimamo wa Mungu kwetu, yeye ndio kauli ya Mungu kwetu. Haleluya, haleluya. Hana usemi mwingine, hana lugha nyingine, yeye ni Kristo. Sasa leo sio mkononi kwetu sisi, moyoni, ndani, moyoni. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapigwa chapa ndani, sheria zinaandikwa ndani, hofu ya Mungu inakaa ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Muulize jirani yako, unataka kupiga hatua? Unataka kufanikiwa? Unataka kusonga mbele? Huo ushuhuda uko ndani yako, na kwa huo ushuhuda unaushinda ulimwengu, unashinda wapinzani wote wa shetani na majeshi yake. Hebu Warumi 6 kabla hajaendelea. Warumi 10. Warumi 10.
Andika juu ya haki itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi: usiseme moyoni mwako,
Yanenaje? Sikia, sikia. Tunazungumzia kwa habari ya haki ipatikanayo kwa karibu, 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 karibu.
nawe nawe nawe, katika kinywa chako
Iko katika kinywa chako na katika moyo wako.
na katika moyo wako,
Liko katika kinywa chako na katika moyo wako. Haliko mbali, haliko mbinguni. Unanielewa? Haliko kuzimu, liko karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako.
yaani ni lile neno la imani tulihubirilo.
Yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. Neno la imani ni nini? Neno la imani ni Kristo. Kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo unaposikia neno la Kristo unasikia neno la imani, kwa sababu hatukuitwa kuwekeza imani yetu kwa chochote, kwa yeyote nje ya Kristo. Hata huwezi kumwendea Mungu ukasema, Baba Mungu wa mbinguni, na kuomba kwa jina lako, sio hakuna hata kusikia, hata kusikiliza. Amesema wote wanaomjia yeye kwa Yesu Kristo ndio wanao uwezo wa kuokolewa na kazi ya msalaba. Kwa sababu hiyo lazima utambulishe maombi yako kwamba unamwendea kwa huyo Yesu Kristo Ni feki. Lazima ujue nje ya Kristo Mungu wako ni feki, asiyeweza kuokoa, asiyeweza kusaidia, asiyeweza kuponya, asiyeweza kubariki. Mungu feki, Mungu feki. Utasema mbona kuna watu wa dini nyingine wana mali, wana utajiri. Ngoja nikwambie, wamepata kwa Mungu feki. Kama wamepata kwa Mungu feki, na utajiri wao ni feki, na mali zao ni feki, ni vitu vinavyobatilika. Unanielewa? Ni vitu vinavyobatilika ambavyo kesho watajuta, kesho watalia, kesho wataomboleza, kesho watatamani wapate sekunde moja waweze kusema Yesu ni Kristo, na watapata. Uzima uko kwa Yesu. Uhakika wa maisha uko kwa nani? Kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema hilo neno haliko mbali, liko moyoni, liko kinywani mwako na moyoni mwako. Kwa moyo mtu amini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo Kristo yeye ndiye utukufu ndani yako. Utukufu tulionao uko ndani yako. Utukufu wa ushuhuda wa Mungu uko ndani yako, uko ndani yako, katika moyo wako, katika roho yako. Bwana Yesu apewe sifa. Utukufu huu ama ushuhuda huu hauko kwenye sanduku, wewe ndio sanduku leo. Bwana Yesu apewe sifa. Moyo wako ndio sanduku la agano, na Mungu anakaa ndani yako. Mungu hakai kwenye majengo kama hii. Mungu anakaa ndani ya watu. Kama sisi hapa tutakuwa hatuna Mungu ndani yetu, hapa mahali hapawezi kuwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema mimi nitakuwa ukuta wa moto kuzingira pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Maanake nini? Maanake kama yeye atakuwa ukuta wa moto kuzingira pande zote, na yeye akawa utukufu ndani yako, ni utukufu ambao hauwezi kuwa corrupted, ni utukufu ambao shetani hawezi kuhujumu, hawezi kuharibu, hawezi kuugusa hata afanyeje. Unachotakiwa ni kuamini kwamba yeye ndio utukufu ndani yako, ili uweze kumkabili shetani katika njia zake zote. Ameapa, hata kama shetani amepewa sadaka, hata kama shetani ametoa sadaka mwenyewe, natangaza hicho alichokusudia kwako kinabatilika sasa kwa jina la Yesu. Yeye ni kiumbe, ana kanguvu, tena kanguvu kakupewa. Unanielewa? Kanguvu kakupewa. Na ndio maana ana vita na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hawezi kuumba mtu wake. Hana uwezo huo shetani akaumba mtu wake. Ingekuwa hivyo asingekuwa na vita. Hana uwezo wa kuumba ulimwengu wake. Hata kuzimu aliko hakuumba yeye. Aliwekwa huko kama adhabu. Hakuumba yeye. Hawezi kuumba chochote. Hana jipya shetani. Hawezi kujiongeza. Kila alichopewa ndicho alicho nacho. Tena kwa bahati mbaya alichopewa akakiharibu. Baada ya kuwa utukufu ikawa fedheha kwake. Sema Yesu ni Kristo. Na ushuhuda ambao Mungu ametushuhudia ni ushuhuda ambao ni Kristo. Jinsi alivyomshuhudia Kristo kwetu, huo ndio ushuhuda unaotakiwa kuupokea katika mioyo yetu, na ndio ushuhuda unaotakiwa kutengeneza imani yetu. Na ushuhuda huo ukikaa ndani yetu, kwa jinsi utakavyokaa ndani yako, kwa jinsi hiyo hiyo utatengeneza utukufu. Ushuhuda ukikaa kwa papani na kwa sababu huwezi kumwamini Kristo zaidi ya jinsi unavyomfahamu. Kwa kadiri unavyomfahamu Kristo, kwa kadiri hiyo hiyo utafanyaje? Utamwamini. Na kwa kadiri utakavyomwamini, kwa kadiri hiyo hiyo utukufu wake utadhihirika ndani yako.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena. Hauwezi kuamini zaidi ya ufahamu wako. Nimesemaje? Hauwezi kuamini zaidi ya ufahamu ulionao juu ya huyo Kristo. Na ndio maana tunahimizwa neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu, mioyoni mwenu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kwa kadiri utakavyolipokea neno la Kristo, kwa kadiri hiyo hiyo ukaliamini, kwa kadiri hiyo hiyo linatengeneza utukufu ndani yako. Utukufu unatokana na ushuhuda. Utukufu unatokana na kile ambacho Mungu amesema nawe kuhusu Kristo, ambacho umekiweka katika moyo wako, kilichoandikwa katika kibao cha moyo wa nyama. Na kadiri unavyopokea ushuhuda, kadiri hiyo hiyo staili ya maisha yako inatakiwa kubadilika. Staili ya maisha yako inapobadilika, kadiri hiyo hiyo utukufu unazidi kudhihirika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati wa neno la Mungu watu wanasinzia. Wanasinzia. Kwa nini? Hawataki. Adui hataki ushuhuda ukae katika moyo. Unafundishwa ukitoka hapa ukienda nyumbani hauna muda wa kuchukua notebook yako urudie ujifunze, ukiri, uombe kwa ajili ya mafundisho ili akae katika moyo wako. Yamekaa baadaye unakuta hayapo, unarudi kwenye notebook yako. Kwani kwa sababu haya ni mapambano. Kuna anayepambana usielewe, na wewe unapambana uelewe. Kwa hiyo sio swala la kuandika kwenye notebook alafu unaenda kutupa nyumbani mpaka siku ya ibada. Inakusaidia nini? Na ndio maana watu yuko tayari kusafiri na kioo kwenye pochi, lakini akaacha Biblia. Hana muda na Biblia. Yuko kwenye basi. Kwenye basi. Lakini mkute kwenye basi anasoma Biblia. Hamna. Watu hawataki kusoma neno la Mungu na wanakatazwa kusoma neno la Mungu. Hayo maagano ya makatazo na yavunja kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu unaposoma neno la Kristo unajipata huko. Ukimpata Kristo umejipata wewe. Kwa sababu Kristo ni ushuhuda ambao Mungu amekushuhudia wewe. Neno la Mungu ili logos ili lililoandikwa, hii neno la Mungu lililoandikwa, ili logos ni neno la Mungu la kutuongoza kufika kwa neno halisi ambaye ni nani? Ni nafsi Kristo. Na nishawaambia, unaposema na kile neno la Mungu usikiri haya. Usikiri haya. Unasoma nakiri kwa jina la Yesu. Ngoja nikwambie, lazima usafiri kutoka kwenye maandishi, kwenye karatasi na wino, usafiri ufike kwake yeye aliyesulubiwa kwa ajili yako, yeye aliyetolewa kwa ajili ya makosa yako, akafufuliwa siku ya tatu ili upate kuhesabiwa haki, yeye ambaye ndiye uzima wako, yeye ambaye yuko usoni pa Mungu kwa ajili yako, yeye ambaye damu yake inanena mema kwa ajili yako, yeye ambaye ndiye uzima wako, yeye ndiye ambaye wakili wako, yeye ambaye ni haki yako na utakatifu wako, yeye ambaye ndiye ukombozi wako, yeye ambaye alitolewa nafsi yake ili nafsi yako ipate kuokolewa, yeye ambaye aliitwa jina lako upate kuitwa jina lake. Mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hatutakiwi kujivuna kwa ajili ya maandiko, tunatakiwa kujivuna kwa ajili ya Kristo. Unanielewa? Hatutakiwi kujivuna kwa ajili ya maandiko, tunatakiwa kujivuna kwa ajili ya Kristo. Hata tunaposhuhudia kwenye roho zetu, tunaposhuhudia lazima tushuhudie kwa vinywa vyetu, tushuhudie kwa roho zetu. Maana yake nini? Naliamini kwa sababu hiyo nalinena. Ndani yako kuwe na utukufu, hata pepo asiweze kukaa. Tafanya kazi yako na utukufu, hata pepo asiweze kuingia. Nashangaa mjaanza kukiri kwamba Yesu Kristo.
Utachukua action. Kila siku utaimba, utalala utaimba, ukaamka utaimba, utaimba hata kwenye ndoto. Kwa habari ya Yesu ni ukuta wa moto kuzingira pande zote. Na ni utukufu ndani yako, ni utukufu katika ndoa, ni utukufu katika kazi, ni utukufu katika biashara, ni utukufu katika mtaji, ni utukufu hata kwa wafanyakazi wako, ni utukufu uingiapo, ni utukufu utokapo, ni utukufu kwa wale utakaokutana nao. Njoto zote ni utukufu. Maana yake nini? Adui hataweza kujipenyeza. Na ndio maana usiseme nitapanda mbinguni au utashuka kuzimu kumleta huyo Kristo. No, neno li karibu na wewe, liko karibu na wewe. Unajua liko karibu na wewe kuliko mfupa wako ulipo. Mfupa wako uko mbali, kwa sababu wewe sio mwili, wewe ni roho. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye amesema limeandikwa katika moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Unachotakiwa ni kulinena lile uliloliamini, lile ulilohubiriwa, kulinena kwa sababu unaamini. Naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi tuamini kwa sababu hiyo twanena. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie, ukitembea katika huo ushuhuda, shetani atatoroka nyumba yako, shetani atatoroka ndoa yako, shetani atatoroka watoto wako, shetani atatoroka kazi yako, atake asitake. Lakini kumbuka hii, kila atakayelitia jina la Bwana, kila atakayelitia jina la Bwana, kila atakayelitia jina la Bwana na uache uovu. Nyewe mnatangaza ataokoka. Kila atakayelitia jina la Bwana na aache uovu. Wewe kusema Yesu ni Kristo huku unazini, Yesu ni Kristo huku unaiba, Yesu ni Kristo huku unasengenya, Yesu ni Kristo huku unatukana, Yesu ni Kristo huku unafanya mambo yasiyofaa, unalewa lewa. Eti kunywa lakini usilewe. Nani kakwambia kunywa usilewe? Wanasema kwenye Biblia hakuna mahali popote ambapo pombe imekatazwa. Mimi nayo Biblia inayokataza pombe. Nayo Biblia inayokataza pombe. Kwa nini? Mungu alimwambia Musa na Aroni, wewe Aroni na watoto wako mjiangalie, msinywe kileo, msitumie kileo wakati mnapoingia wapi? Kwenye hema ya kukutania. Msinywe kileo, msitumie kileo mwingiapo katika hema ya kukutania. Manake wanapoingia katika hema ya kukutania wasitumie kileo, si ndio? Si ndio? Walikuwa wanakutana wapi? Kwenye hema hekaluni. Sawa? Walikuwa wanakutana nani? Walikuwa wanakutana nani? Ehe. Sasa sisi Mungu tunakutana naye wapi? Moyoni. Sasa ni sawa hekalu la Mungu ukaingiza pombe. Sasa unasema hakuna anapokataza pombe. Wale waliruhusiwa kunywa pombe kwa sababu kuna muda walikuwa wako nje ya ibada. Kwa hiyo wanapokuwa nje ya mambo ya ibada, wanakuwa mtaani, wanakuwa majumbani mwao, wanaweza kunywa pombe wasinajisike. Lakini wewe leo mwili wako ni hekalu la Mungu Mtakatifu. Hebu mama soma Wakorintho wa kwanza 6, Wakorintho wa pili 6. Wewe ni hekalu la Mungu, pombe ni ehe.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai,
Sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Wao walikwenda hekaluni kufanyaje? Kufanya mambo ya ibada. Leo sisi ni hekalu la Mungu.
aliye hai, kama Mungu alivyosema
Ehe. Kama Mungu alivyo, aliyesema nani?
kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Ehe. Nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea. Ehe. Sikia. Asema nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea. Anakaa ndani yako. Anakaa ndani yako. Alafu unamwagia pombe. Laga. Si viroba unamwagia. Anakaa ndani yako alafu naona unamwambia nakubatiza kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie. Biblia inasema Andiko ufanyaje? Huua, bali roho huisha. Wewe unatafuta mahali utakapoambiwa usinywe pombe, usinywe pombe, usinywe pombe, usinywe pombe. Hapo unaweza ukapakosa na ukanywa pombe ukawa na hatia. Ukishajitambua wewe ni nani, huwezi kutumia pombe. Huwezi. Mtu mlokole akikwambia mimi nakunywa pombe silewi, mwambie kagaba, huyu hajawahi kuokoka. Nataka niwaambie kitu. Usije ukajidanganya kwamba unahubiri kwa upako basi wewe mbinguni utaingia, kwamba wewe unaimba kwa upako basi mbinguni utaingia, kwamba wewe huduma yako ni maarufu, kwamba Mungu ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Mshahara wa dhambi ni ukafanya yote ukaacha, ukashindwa kuacha dhambi, mbinguni huingii. Mbinguni huingii. Mbinguni hawaingii wahubiri, hawaingii waimbaji, hawaingii wachungaji, hawaingii wainjilisti, hawaingii manabii, hawaingii mitume. Hayo mambo hayawezi kufanya uingie mbinguni. Kitakachofanya uingie mbinguni ni wewe kuacha dhambi kwa imani katika Yesu Kristo na kumtumikia Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa unaweza ukawa mtume, nabii, mchungaji, mwinjilisti, mwalimu na motoni ukaenda vizuri usipoacha dhambi. Mwambie jirani yako, acha dhambi. Haleluya. Hebu tumalize na Ufunuo 12 mstari wa 11.
Kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana nilikuwa Kampala, dada mmoja akaniambia twende kwenye mkesha mtumishi, akanibembeleza, twende kwenye mkesha, twende kwenye mkesha, twende kwenye mkesha. Nikamwambia rafiki yangu tuliyekuwa naye, nikamwambia bwana, hebu leo twende kwenye mkesha tusikie huko kwenye mkesha kuna nini. Kumbe ule mkesha ulikuwa ni mkesha wa Legio Maria, wa Legio Maria, jeshi la Maria. Naombeaga watu, lakini watu wengine waliopangiwa kupotea wanapotea. Legio Maria, Legio manake ni jeshi. Legio manake ni jeshi. Maria ile Mary, Mary, Mary ni jina lililotoka kwenye Kigiriki. Mary limetoka kwenye Kigiriki. Sasa Mary ukitafsiri kutoka Kigiriki kuja kwenye Kiingereza, uitoe kwenye Kiingereza uilete kwenye Kiswahili, utapata kitu kingine. Mary ya Kigiriki ukitafsiri kwa Kiingereza ni rebellion. Rebellion. Ukileta kwa Kiswahili ni uasi. Si unanielewa? Sasa Legio maana yake ni jeshi. Kwa hiyo Legio Mary ni jeshi la uasi. Inamhitaji Mungu. Na hii ni tafsiri ya Kibiblia. Katafute Concord King James. Utakuta hiyo. Mary imetafsiriwa rebellion. Hata ukapata tafsiri nyingi pale, lakini kumbuka kuna rebellion, ambayo rebellion ni uasi. Legio ni jeshi. Kwa hiyo Legio Mary ni jeshi la uasi. Kwa hiyo tukaenda kwenye mkesha, tukakuta ni mkesha wa Legio Mary. Sasa wanawake wengi, wanaume walikuwa wachache kwenye ule mkesha, lakini wanaposimama kutoa ushuhuda, na pale wameweka nini Yesu wa Ekaristi, Wanatoa ushuhuda, sio kwa yule wanaomwimbia you are worthy, wanatoa ushuhuda mambo ambayo Maria amefanyaje, amewatendea. Kesha mzima wanatoa ushuhuda. Wanatoa ushuhuda kwa ya mambo ambayo Maria amefanyaje, amewatendea. Lakini nataka niwaambie, kama unafanya ibada namna hiyo, wacha mara moja, wacha mara moja, wacha mara moja. Yesu ndiye aliyemuumba Maria. Yesu ndiye aliyemuumba Maria. Yesu ndiye aliyemuumba Maria. Usisahau, vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Vyote vilifanyika kwa njia yake na kwa ajili yake Kristo. Unasema amemzaa. Ngoja nikwambie, Yesu alitoka mbinguni akaja akakaa kwenye tumbo la nani? La Maria. Yesu alitoka mbinguni akaja kukaa kwenye tumbo la Maria. Utaambiwa amebarikiwa kuliko wanawake wote. Sawa sawa, lakini katika Biblia kuna wanawake wawili wameambiwa wote umebarikiwa kuliko wanawake wote. Sasa nani aliyebarikiwa kuliko wanawake wote? Alipata neema ya kumzaa Yesu Kristo. Hiyo neema hawezi kupata mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini asitumike vibaya kudivert ibada kwa Kristo kuipeleka sehemu yoyote. Bwana Yesu apewe sifa. Alipata neema kama mimi na wewe tulivyopata neema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usije ukakubali kuhamisha ibada yako. Ibada yako lazima iende kwa Kristo. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ushuhuda wako ni ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanaye. Wewe ni mwana wa Mungu, uko ushuhuda ambao Mungu amekushuhudia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ushuhuda huo hauko nje ya Kristo. Ushuhuda ambao Mungu amekushuhudia ni ule ambao amemshuhudia mwanaye Yesu Kristo kwamba kwa kazi yake ya msalaba utakuwaje. Ngoja nikwambie, soma Biblia yako vizuri, hasa kipindi cha mpito. Mathayo, Marko, Luka na Injili ya Yohana. Utakuta mahali pameandikwa, ni mahala pengi. Sijapata muda wa kunani wa kuchambua ili nijue ni mara ngapi, lakini nitaifanyia kazi siku nitakueleza. Kuanzia Mathayo mpaka Injili ya Yohana utakuta sehemu nyingi imeandikwa ili timie neno lililoandikwa na nabii. Unanielewa? Ukisoma pengine utakuta ili maandiko yatimie. Ukisoma mahali pengine utakuta kama ndivyo ilivyoandikwa. Unanielewa? Maana yake nini? Ujio wa Yesu Kristo ulishaandikwa, ulishatabiriwa. Kwa hiyo alikuja kukamilisha maandiko, alikuja kuwa yale maandiko, kutoka kwenye maandiko kuwa kwenye uhalisia, kutoka kwenye ahadi kuwa kwenye fulfillment ya hizo ahadi, kwenye ukamilishwaji wa hizo ahadi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kila alichofanya alipotoka Misri, alipokufa Herode alipokufa, Yusufu na Mariamu wakatoka mtoto wao Misri warudi Yerusalemu. Wakaambiwa kwamba Arkelao mtoto wa Herode anatawala mahali pake.
Historia, kutoka kwenye ahadi kuja kwenye uhalisia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, huo ushuhuda unaweza ukawa kwenye Agano la Kale, lakini unaposoma Agano la Kale lazima usome kwa ufahamu wa Agano Jipya, kwamba hizi ahadi za Agano la Kale zimekuwa fulfilled, zimetimizwa kwa kazi ya msalaba Yesu Kristo, kwa sababu Kristo ndio utimilifu wa hizo ahadi. Na ndio maana unaona tunakwenda Agano la Kale bado tunapata urithi wetu, kwani kwa sababu ndivyo ilivyoandikiwa, hayo ndio aliyoandikiwa. Hebu mama soma Luka 24, Luka 24 mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Luka 24.
Haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa
Akaanza kutoka Musa
na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe.
na manabii wote, akawaeleza katika maandiko mambo yote yaliyomhusu yeye mwenyewe. Anawashangaa kwamba waelewi maandiko, kwamba yote yalitukia ili kukamilisha maandiko, kutimiliza maandiko. Sasa sitaki hapa kugawa, sije nikawapoteza. Agano Jipya tunasoma kuanzia Mathayo, sawa? Lakini itawasaidia mwenye ufahamu ambao Mungu amekusudia uongezeke. Unaposoma Injili zote kiuhalisia, Injili zile sio Agano Jipya. Naongea na wale wenye ufahamu. Zile Injili sio Agano Jipya. Injili ya Mathayo, Injili ya Marko, Injili ya Luka, Injili ya Yohana sio Agano Jipya, kwa sababu Agano Jipya limewekwa kwa damu ya Yesu, na aya iliyoandikwa katika Injili ni kabla Yesu hajamwaga damu yake. Kwa hiyo Agano Marko, Mathayo, Luka, Yohana ni transition, ni kiunganishi kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Na ndio maana usipokuwa mwangalifu katika Injili utashindwa kutembea katika urithi wako kwenye Agano Jipya. Kwa nini? Kwa sababu Agano Jipya Yesu ameshamaliza kazi. Unanielewa? Na ndio maana unaona watu kama kina Petro wanatembea katika uhalisia wao wa kile alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yao. Wana ufahamu mpya, wana mtazamo mpya kwa kazi aliyofanya Kristo kwa ajili yao. Hapa kwenye Injili alikuwa hajaifanya, alikuwa anaeleza kwa habari ya hiyo kazi. Unanielewa? Sasa ufahamu wa kuelezwa kwa habari ya hiyo kazi aliyokuja kufanya na kukamilisha kwa hiyo kazi aliyoifanya ni tofauti. Wewe lazima utembee katika utimilifu wa kile alichofanya msalabani kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utembee katika ule utimilifu wa kile alichofanya, yaani utembee katika matokeo ya msalaba. Sasa kwenye hizi Injili msalaba bado, lakini anazungumzia habari ya msalaba na anazungumzia baada ya msalaba itakuwaje. Ukiangalia katika hiyo Injili unakuta ni maelekezo na ni ahadi kwa sehemu. Unanielewa? Lakini ukija kuanzia Matendo ya Mitume unakuta watu wanatembea katika uhalisia wao. Hello? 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 Ndio maana imeandikwa watamtazama yeye waliyemchoma. Walimchoma katika Injili, lakini katika Bwana Yesu apewe sifa. Yuda tu ndo alikosa hiyo nafasi, lakini si tunajua Bwana Yesu wa huruma. Inawezekana alipokwenda kuzimu Yuda alijua. Inawezekana Yuda alijua, kwa sababu alijua. Yuda alijua. Yuda alijua. Inawezekana mwambia chonde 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 chonde, sikujua, tamaa iliniponza, nisamehe Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana watu ukiwaambia acha dhambi hawaelewi kwa nini, kwa sababu wamekumbuka katika dhambi. Ndio, lakini sikuachi. Na Adamu. Muombe Mungu akukutanishe na Adamu, ndio utajua kile ambacho dhambi ileta kwa Adamu. Adamu ndo anajua madhara ya kupoteza uhuru. Adamu ndo anajua madhara ya dhambi. Adamu ndo anajua faida ya kuwa huru. Ingia, fanya haraka. Akawaingiza mke na mume, tembo, simba, faru, dubu, mbweha, aliwaingiza. Ingia. Wakaingia kwenye safina. Wewe hata mamba, hata mamba, ingia, akaingia mke na mume. Sasa wewe ukutane na nini? Hawa wanaoenda mbele hawaoni na nyuma hawaoni. Na nani hao? Jongoo. Yaani uchukue jongoo mrushe hapa pa, wote wanaskata wote hapa. Jongoo. Kwa nini? Kwa sababu haujui kitu ambacho dhambi ilileta. Haujui. Adamu ndo anajua kile alichopoteza. Bwana Yesu apewe sifa. Ya Bwana Yesu barikiwe. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno ushuhuda wao. Damu ya Yesu Kristo ndiyo iliyokutakasa, ndiyo iliyonitakasa. Damu ya Yesu Kristo ndiyo iliyoharibu mamlaka ya shetani juu ya maisha yako na juu ya mambo yako. Unaelewa? Ilimwagika kwa ajili ya makosa yako, kwa sababu imeandikwa, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Ilitakiwa damu imwagike ili upate ondoleo la dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Damu imemwagika badala ya damu yako, uhai umetolewa badala ya uhai wako, kwa kuwa mshahara wa dhambi ni mauti. Yesu Kristo alitoa uhai wake, kwa kuwa uhai wa mwili uko katika damu, mwili wake ukafa, roho yake akauishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini alikubali kuuawa mwili wake kwa ajili yako, awe sadaka kwa ajili ya dhambi zako, ili wewe kwa kufufuka kwake upate kuhesabiwa haki. Ni hiyo damu ambayo unatakiwa kuishika kama bendera katika moyo wako, kuamini kwamba haki yako na urithi wako umebebwa katika hiyo damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Utakatifu wako ukisoma katika Wakorintho wa kwanza mstari wa 30 sura ya kwanza, anakuambia Yesu Kristo kwetu amefanyika kuwa haki na utakatifu na ukombozi. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ndio haki yetu, yeye ndio utakatifu wetu, yeye ndio ukombozi wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama yeye utakatifu wetu, manake sisi habari ya dhambi bye bye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo shetani hawezi kutuhukumu tena kwa sababu ya makosa yetu tuliyofanya. Lakini leo unaweza ukafanya kosa pasipo kujua. Bwana Yesu apewe sifa. Usijue kwamba ni kosa umefanya, unaweza ukakosa vigezo. Ukikosa vigezo, usibatii neema ya Mungu, kwa maana ikiwa haki hupatikana kwa sheria, basi Kristo alikufa bure. Unachotakiwa kufanya ni kwenda katika Warumi 8:1 na mpaka mstari wa 4 kwamba nachojua hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hukumu ya adhabu haipo Wasomi wamo na wameajiri wataalamu, mambo yaendi. Mimi nikaingia mitamboni nikafanyia kazi zao, ofisi ya serikali, sihitaji wasije wakawajibisha. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi sijaenda kozi yoyote, sijaenda kozi yoyote, lakini sheria roho nzima inafanyaje? Inanitambulisha. Unanielewa? Inanitambulisha. Nafanya mambo hata ambayo sikusomea. Unanielewa? Ukitegemea mwili, ukategemea vyeti vyako vya shule, ukategemea nguvu ulizonazo, ukategemea mumeo ama mkeo, ukategemea watoto wako nafasi walizonazo serikalini au na fedha walizonazo, utakwama. Utakwama. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ambayo fedha haiwezi kufanya. Unanielewa? Kuna mambo ambayo hata uwe na fedha hayaendi. Na Godfather hayafanyeje? Hayaendi. Lazima uwe na Godfather wa mbinguni. Unanielewa? Kwa hiyo kama utaamua kuitumainia damu ya Yesu Kristo na utumainia ushuhuda ambao Mungu amekushuhudia katika hiyo damu, basi ujue kwako hakuna litakaloshindikana. Usisahau neno aliko mbali na, aliko mbali na, liko wapi? Liko kinywani na neno la Mungu nasema neno lolote halitakubalika kuwa ni sahihi. Tumesema ni Warumi 10? Warumi 10:6? Warumi 10.
Kinywa chako na moyo wako
Katika kinywa chako na moyo. Kwa hiyo mafanikio yako yako katika moyo na lazima kuwe na ushirika kati ya moyo wako na lazima kuwe na ushirika kati ya moyo wako na ni vizuri kumwamini Kristo, tena vizuri sana.
kuwa
Lakini kumbuka, kwa moyo mtu amini hata kupata ni haki yako. Lakini je, wote wenye haki wamezipata? Wote wenye haki wamezipata? Haki ni ya kwako, lakini haitadhihirika kwako, inasubiri ukiri wako. Wokovu kutoka katika taabu uliopo unakuja kwa kumkiri nani? Kristo. Unamkirije Kristo? Unamkiri kwa kumshuhudia, kwa kutangaza kile ambacho Mungu amekushuhudia katika yeye. Kwa vyovyote hapa kinywa chako kitajaa shukrani. Kwa nini? Kwa sababu unajua imeshafanyika, sio itafanyika, imeshafanyaje? Imeshafanyika. Na ndio maana kwa kupigwa kwake, kwa kuponywa kwake mliponywa. Kwa kupigwa kwako sio mtaponywa, sio. Isaya 53:5 anasema kwa kupigwa kwake tumepona, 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 tumepona. Isaya alisema hivyo kwa sababu hakuna jana kwenye neno la Mungu. Mungu ni niko ambaye niko, sio niko niliye kwako, niko ambaye niko. Mungu ni sasa. Kwa kupigwa kwake tumepona. Petro ananyosha Kiswahili cha nani? Cha Isaya. Anasema kwa kupigwa kwake tuliponywa. Wakati Petro anazungumza, Yesu alishapigwa. Wakati Isaya anazungumza, Yesu alikuwa bado hajapigwa. Kwa hiyo Petro anamkosoa Isaya kwamba Isaya ulisema tumepona, sawa, lakini sasa sisi tulishaponywa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo yeyote hata kwenye maono mkaona mtu anakuja akaniambia, nikamwambia we, huyu ni namba moja duniani. Namba Poteza muda. Waje watu wawili. Sasa tunawatolea mfano Lakini mfano sio halisi, sawa? Ehe. Sasa tuchukulie mmoja atasimama kama Mungu, alafu mmoja atasimama kama mwombaji, mwamini. Haya, anayesimama kama Mungu na wewe anajifananisha na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Aje mtu mwingine. Aje mtu mwingine. Wewe simama hapa. Hapa. Wewe simama hapa. Aje mtu mwingine. Aje mtu mwingine. Watu mbona waoga hivi? Wewe simama pale nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Kawaida Mungu akikuvusha kwenye hatua moja, anakwenda anakusubiri kwenye hatua nyingine ili afanyeje? Akuvushe. Umenielewa? Akikuvusha hatua moja, anakwenda ili akusubiri kwenye hatua nyingine. Sasa hii ni hatua moja ya huyu ndugu, sawa? Hatua ya pili, hatua ya tatu, sawa? Manake kwa mfano hitaji la huyu kwa Mungu ni, tuchukulie, kinachowasumbua wanadamu wengi ni pesa. Inasumbua pesa. Haya, kwa tutolee mfano pesa. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, Mungu anasema tumeifahamu neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kwa kauli hiyo, wewe ni maskini. Wewe ni maskini. Haya, wewe ni tajiri. Aha, Mungu anasema kwamba katika kila kazi mna faida. Kwa hiyo wewe kwenye kazi yako haupati faida. Imo. Ehe. Mungu huyu anasema ameamuru baraka zije juu yako na juu ya kila utakachotia mkono kufanya, si ndio? Ehe. Kwa hiyo bado wewe ufanikiwe, unafanikiwa, sawa. Sasa umefika kwa Mungu, amekupa huo ufahamu, sawa. Sasa Mungu anahama, anakusubiri hapa, sawa. Wewe sijakwambia ugeuke. Sasa ndugu anaomba, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, umaskini huu mpaka lini? Baba, katika jina la Yesu, kila ninachofanya napata hasara, kila ninachofanya hakitoki. Kumbuka, kwa moyo mtu huamini hata kupata, na kwa kinywa ukiri. Sasa hicho anachokiri mbele ya Mungu wake ndicho anacho amini, ndicho anacho amini. Kwa hiyo atakachopata hapo ni hasara, ni umaskini. Hamshukuru Mungu hata kwa kumtoa Yesu Kristo ili apate kuwa tajiri. Mungu yuko hapa, yeye yuko hapa. Sasa nani anamsikia? Ye bado ombi lake ni lile lile. Mungu ameshamjibu. Yuko kule. Yuko kule. Yeye yuko hapa. Nani atamjibu hapa? Ataomba mpaka atazeeka. Umenielewa? Umenielewa? Lakini mimi nikitoka hapa nasema asante Yesu.
Vitu vyote ni vya kwangu na mimi ni wa Kristo na Kristo ni nani? Ni wa Mungu. Najua kwamba katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na mpendao katika kuwapatia neema. Wakati huo unakuta kwamba siku hiyo wateja hawajafanyaje? Hawajaja. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wewe mpendao, ni pamoja na kutokuja kwa wateja leo, anakutumia kunipatia neema. Nachojua wateja wapo. Unanielewa? Naipanda biashara yangu katika mioyo yao na wahimiza kuja popote walipo, maana vitu vyote ni watumishi wa Mungu, na waamuru mje kumtumikia Mungu kwa kuleta neema kwangu, kwa kutenda kile ambacho amesema, kwa sababu katika kila kazi mna Mungu anahama hapo. Mungu anahama, anakwenda huko. Hiyo ni kesho sasa. Jamaa bado anaomba kule. Bwana Yesu apewe sifa. Nafika dukani, Baba, napokea wateja kutoka kaskazini, mashariki, magharibi na kusini kwa jina la Yesu. Naondosha vizuizi katika njia zote na achilia damu ya Yesu Kristo ikapate kuwaongoza, ikapate kuwaelekeza, ikapate kuwaweka salama, na kitu chochote watakachotumia kutoka katika duka hii kikawe baraka kwao. Kama ni chakula, atakayekula akapate kubarikiwa. Kama waliweka laana ili atakayekula apate kifafa, apate magonjwa, na batilisha kwa jina la Yesu. Duka hili ni baraka na kila kitakachotoka katika hili ni baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Wateja wanakuja. Jamaa bado mimi niko hapa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati huo Mungu anafanyaje? Anasonga mbele, kwa sababu katika kila kazi na faida. Nimepata mtaji wa kuniongezea duka la pili. Kama nilikuwa na genge na kwenda supermarket. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Katika kila kazi mna, katika kila kazi mna. Jamaa anamsubiri Mungu. Sasa hapa atakwenda kumwambia omba sana, inawezekana Mungu wako amechoka, kwa hiyo amepumzika kidogo. Kwa hiyo usitoke kuomba, ataomba na hata jibiwa, kwa sababu anachoomba tayari alishapewa. Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukiomba kitu ambacho Mungu alishakupa, ujue unapoteza muda na kupata ni ngumu. Lazima usome Biblia kwa majira asili. Lazima usome Biblia kwa majira. Yale ambayo umeshapewa usirudi kuyaomba, mshukuru Mungu kwa ajili hayo na uzidi kutembea katika hayo. Yawe yako kwa sababu umeshapewa, uwe yako kwa sababu yamegharamiwa, yawe yako na ujue kwamba ni ya kwako. Sio swala la kuomba, sio swala la kutafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Ni urithi wako, ni haki yako. Haya yamenunuliwa kwa ajili yako kwa kazi ya msalaba. Siendelee. Bwana Yesu apewe sifa. Siendelee kwa sababu gani? Ngoja nikwambie. Yesu Kristo hawezi kutukuzwa kama wewe hujavaa ule utukufu wake. Tuko pamoja? Wewe ukiingia katika ule utukufu aliotaabikia, ndipo yeye anapofanyaje? Anapotukuzwa. Simama kwa miguu yako. Naamuru kila kinywa cha uovu kufumbwa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ushuhuda wote uliosimamishwa kinyume na ushuhuda ambao Mungu amenishuhudia katika Kristo, iwe juu ya uhai wangu, iwe juu ya jina langu, iwe juu ya afya yangu, iwe juu ya kazi yangu, iwe juu ya fedha yangu, iwe juu ya mali yangu, iwe juu ya faida yangu, iwe juu ya utumishi wangu, iwe juu ya imani yangu, iwe juu ya kumiliki kwangu, iwe juu ya kutawala kwangu, iwe juu ya chochote kinachoitwa kwa jina langu, ama yeyote anayeitwa kwa jina langu, uwe ushuhuda wa madhabahu za uovu, Uhalisia wako katika huduma, uhalisia wako katika kazi. Inawezekana umefungwa mahali kwa mashtaka ya kipepo. Walitoa mashtaka wakakushtaki na wakatoa hukumu wao bila wewe kujua. Nenda kafute hayo mashtaka na hizo hukumu, batilisha na kutangaza uhuru wako unaotokana na ushuhuda ambao Mungu amekushuhudia katika Kristo. Maana tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi. Sema, kwa damu ya Yesu nafuta mashtaka yote. Kwa damu ya Yesu nafuta ushahidi wote uliotolewa katika mahakama za kichawi mbele ya mapepo, na ufuta kwa damu ya Yesu. Ushuhuda wa wachawi na ufuta kwa damu ya Yesu. Ushuhuda wa mizimu na ufuta kwa damu ya Yesu. Ushuhuda wa waganga na ufuta kwa damu ya Yesu. Uwe juu ya nafsi yangu, uwe juu ya roho yangu, uwe juu ya mwili wangu, uwe juu ya mali yangu, uwe juu ya wana wangu, uwe juu ya binti zangu, uwe juu ya afya yangu, uwe juu ya jina langu, uwe juu ya huduma yangu, uwe juu ya kila kinachoitwa kwa jina langu ama yote yanaitwa kwa jina langu. Nafuta huo ushuhuda, nafuta huo ushuhuda, nafuta huo ushuhuda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na hukumu zao nazifuta, nazitangua, nazibatilisha kwa jina la Yesu na kwa neno la Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Haya, futa, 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 futa. Futa. Walipohukumu usioe, futa. Walipohukumu usiolewe, futa. Walipohukumu usizae, futa. Futa hizo hukumu na kuharibu ushuhuda. Futa, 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 futa. Wewe usipojipambania, hakuna mtu atakupambania. Nyanyuka upambane. Futa, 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 futa. Futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu. Nafuta mashtaka yenu, nafuta mashtaka yenu, nafuta mashtaka yenu, nafuta mashtaka yenu na hukumu yenu juu ya mtu na maasi yenu juu ya mtu. Nafuta, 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 nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta, natangua hizo hukumu na mfungua kutoka mikononi mwenu na nafsi yake mlipoishikilia kwenye vikao vyenu, kwenye madhabahu zenu, naitoa, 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 naitoa kwa damu ya Yesu. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Acha maisha yake. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Haya mahali penu ni pande za chini za shimo, kwa vifungo vya giza. Toka mwende kwa jina la Yesu Kristo. Chochote mlichoshikilia juu ya maisha yake na wanyang'anya kwa damu ya Yesu, na wanyang'anya kwa damu ya Yesu, na wanyang'anya uhai wake, na wanyang'anya uhai wake, na wanyang'anya uhai wake, na wanyang'anya uhai wake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na wanyang'anya. Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Na kutoa mikononi mwenu na kuweka huru kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Unapopata neema omba. Unapopata neema omba. Unapopata neema omba. Omba, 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 omba. Natangaza kubatilika kwa kila agano la mauti, kwa kila agano la mauti juu yako, kwa damu ya Yesu. Kila agano la utumwa natangaza kubatilika juu yako kwa damu ya Yesu. Na amuru uzima na kutobadilika kwa juu yako katika jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Haya mahali pako pande za chini za shimo, kila udhaifu, kila maradhi, kila giza, toka uende pande za chini za shimo, toka uende pande za chini za shimo, na kunyang'anya mateka na kumweka mtu huyo huru kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Baba huru kwa jina la Yesu mama. Katika jina la Yesu naomba tukiamini na kushukuru. Sababu Yesu Kristo ndio ushuhuda ambao umetushuhudia sisi. Kwa sababu hiyo nakiri kwamba Yesu Kristo yuko